Shangwe na vigelegele. Haleluya. Benjamin alikuwa mtu wa kumsifu Mungu. Haleluya. Alikuwa katika kikundi chetu cha worship team. Alikuwa mtu mwenye furaha. Haleluya. Na hapa kuna furaha. Haleluya. Ingawa tuna huzuni, lakini tunajiweka nguvu ndani ya Kristo. Haleluya. So I want us to praise the Lord. I want to invite my sister Vata to give us one very powerful praise song. Na tunataka tupige makofi, tuchezee Bwana. Haleluya. Na tupige shangwe na vigelegele. That is the best way kumsindikisha Benjamin. Hallelujah.
Hallelujah. Come on, clap those hands to Jesus. Tunataka kusema pokea sifa ewe Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Pokea sifa e Mungu. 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 Come on, let's clap those hands
Ambia rafiki yako umejaribu, lakini in the next round utie nguvu. Yeah, we need all of your strength. Mambo yaliyo mbele yetu si mambo rahisi na tunahitaji nguvu za kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tell your friend your strength is needed here. Nyinyi amwambiani your strength is needed here. Hallelujah. Nguvu za kila mmoja hapa zinahitajika ndio tuweze kusonga mbele tukiendelea kubarikiwa. Tunashukuru kwa hawa wadada wametuletea upako mkubwa na tutazidi. Ningependa kumkaribisha Caro hapa. I want to invite Caro to come and read the eulogy of our brother Benjamin. Sometimes encourage someone with claps. Just clap. You never become lesser by clapping. Let's clap for her. Thank you. Karibu sana Caro.
Bwana asifiwe. Praise God. Andũ ma Ngai mwĩ aseo, mwĩ taiwe. My name is Caroline Makutwa, and I'm going to read Benja's tribute. Today, we gather with heavy hearts to celebrate the life of Benjamin Kioko Ndunda, a son, a brother, a nephew, a grandson, a friend, and a young man whose life, though brief, has left an indelible mark on all who knew him. Benjamin was born on the 7th of June, 2001, to Charles Ndunda Muli and Evelyn Zilani. From the beginning, Benjamin was a gift, a bright life in the lives of his parents and family. He grew up surrounded by love, learning early the values of kindness, respect, and hard work. He had